Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathiran. Ndugu zangu Waislamu, enyi wafuatiliaji wa channel Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi na Waislamu duniani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na vipindi vyetu vya sheria na maisha, kumbuka ya kwamba bila sheria hauna maisha. Lakini kabla hatujaingia katika mada husika, kaa hapo hapo, tutakunong'oneza na haya mawili matatu. Kaa hapo hapo. Nini maana ya ushabiki au kasumba katika dini? Sababu za ushabiki katika dini. Je, kila kasumba au ushabiki ni mbaya? Uzuri wa ushabiki na ubaya wake. Nini tofauti baina ya ushabiki na kushikamana? Ni mambo gani ambayo yatayoweza kuzuia kasumba? Matibabu ya afa la kasumba au ushabiki. Yote haya na mengine mengi utayajua katika kipindi cha leo.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Tumerudi tena katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo tukiwa na mgeni wetu ambaye anafanya tashrif na takrim, mgeni ambaye atazungumza mambo mengi ambayo yanahusu sheria katika maisha yetu. Si mwingine bali ni ustadhi wetu Khamis Alghammawi. Karibu Sheikh.
Ahlan wa sahlan wa marhaba.
Labda tukupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Uhayikum min hadhihi alqana, ninakuamkieni kutoka katika televisheni yenu, chaneli yenu ya Istiqama. Barakallahu fikum.
Asante sana, nasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Ustadh Khamis. Bila shaka leo ulimwengu wa Kiislamu unaishi katika utata na mambo mengi ambayo yanapelekea Waislamu kuwa na kasumba na ushabiki katika upande wa dini yao, hasa tunapozungumzia katika upande wa madhehebu zao. Sijui Uislamu unautambulisha vipi ushabiki huu Ustadh Khamis?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ushabiki katika neno la Kiarabu limekuja kwa maana ya taasub.
Naam. Taasub. Naam.
Neno taasub lina maana nyingi katika kulitazama kilugha, lakini linatokana na neno asab, na asab ni mishipa ambayo imekamatana katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Basi imekuwa kama neno taasub maana yake ni kama kukamatana na rai moja pasina kutazama rai nyingine inasemaje,
Akukubalia kwako na kukataa mwenzako.
na kukubalia kwako na kukataa mwenzako.
Naam.
Lakini kisharia taasub ni hisia za ndani za kujiona ya kwamba mimi sah, niko sawa na wengine wote ni batil.
Naam. Allahu akbar.
Kwa maana nyingine unaweza ukasema ni kujipandisha mtu na kusafihi, kuzifanya rai za wengine si chochote.
Hazina maana.
Kwa ibara nyingine unaweza ukasema ibara nyepesi ambayo inaweza ikawa nyepesi kwa msikilizaji ni kusema kwamba yule ambaye hayuko na mimi basi huyo si mwenzangu.
Aha.
Kama hujakubaliana na rai yangu wewe si mwenzangu. Huu ndio ushabiki kwa ufupi.
Naam.
Umekubaliana na mimi, wewe ni mwenzangu. Hujakubaliana na mimi, faltadhhabu ila aljahim,
Unaweza kuwa adui yangu.
bali ni adui yangu. Sio unaweza kuwa, bali ni adui yangu.
Allahu akbar. Allahu. Naam. Sijui kitu gani ambacho kinawapelekea hasa Waislamu kwa ujumla kuwa na taasub ya ushabiki hasa za kimadhehebu, Ustadh Khamis, sababu zake nini?
Cha kwanza ambacho tunaweza kuelezea katika masala haya ya ushabiki, kwanza ni ujinga, jahil, kwa sababu ujinga ndiyo sababu ya kila sababu ya kila maradhi.
Naam. Naam, ujahil. Naam.
Ushabiki kama tulivyosema ni maradhi yaliyo katika nafsi, ni maradhi ya katika moyo, na inawezekana mtu akawa ni mshabiki, yeye mwenyewe ikawa hajijui kama ni mshabiki,
Nafsi ya binadamu. Ndio, ndio. Allahu Akbar. Vipi Sheikh?
na kwa sababu yeye anajiona kwamba hapa nilipo nipo sawa, na hichi ninachokifanya ni kwa mujibu wa mabdaa yangu, ni kwa mujibu wa msingi wa hichi ninachokiamini. Tazama Allah subhanahu jalla jalalu alipokuja katika Qur'an, baada tu ya surat, baada tu ya ayatul kursi, akasema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha.
Naam. Fi din. Naam. Min al-ghayb. Faqad istamsaka. Naam. Naam.
Nini maana ya aya hii? La ikraha fi din, hakuna kulazimishana katika dini.
Manake katika dini. Naam.
Maana yake wewe unaamini ya kwamba upo katika saha, Uislamu ni dini ya haki na hakuna ishkalia katika hilo, lakini huna ruhusa ya kumlazimisha mwingine kuingia katika Uislamu isipokuwa kwa kanaa yake, akubali.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Akikubali kuingia fa ahlan wa sahlan, kwa dhati yake.
Ataingia kwa dhati. Naam.
Akikataa kuingia huna jukumu.
Naam.
Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ma alaika illa albalagh, huna wewe cha kufanya isipokuwa ni kufanyeje?
Kufikisha.
Kufikisha.
Ndio.
Ma anta illa mundhir, si mwingine wewe isipokuwa ni mwonyaji tu.
Naam. Mwonyaji. Naam.
Masala ya hidaya, nani aingie, nani asiingie, nani anikubali, nani asinikubali, haya masala yanatawakaf sio kwako, yanatawakaf kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, naam, naam.
Sasa Muislamu anapojua kwanza, ikiwa hii ndio uhakika wa Uislamu, huu ndio uhakika wa Uislamu, basi vipi itakuwa kuhusu madhahib zetu?
Ndio.
Kwa maana madhhab ni faru, ni tawi, ni madrasa.
Madrasa. Nani madrasa? Naam.
Namna gani amezisoma zile nusus au dalili za kisheria?
Ndio.
Si tunasema kwamba madhehebu za Kiislamu ni kama bitaka za simu,
Ndio, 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 ndio. Kadi za simu.
kadi za simu.
Naam.
Sheikh Rashid, wewe una uhuru wa kutumia unayotaka.
Naam.
Ukitaka utatumia kadha, ukitaka utatumia kadha, ukitaka utatumia hii.
Naam.
Almuhimu wewe umekinaika kwamba huduma za huyu ni bora na zinanifikishia lile lengo ninalolitaka, kama ni intaneti, kama ni mawasiliano rahisi na mengineyo
Naam, naam. Ndio maana mtu akachagua shirika hili au lile.
au lile.
Naam.
Na ukishaingia katika lile sharika, huwezi kusema kwamba mimi nitachagua hii, hili nitaliwacha, bali kila huduma zake zote zilizopo utachukua.
Naam.
Kama utatuma message kwa shilingi ngapi au kwa riali ngapi, ni wewe.
Naam. Ndio.
Sasa ndio madhehebu zetu zilivyo. Mtu anapokuwa yeye amejichagulia njia kwamba mimi nitazisoma dalili za kisheria kupitia madhhabu hii, kupitia njia hii, maana yake ameshachagua kwamba ikiwa kuna urahisi katika madhhabu hii atakwenda na urahisi wake, na ikiwa kuna uzito katika madhehebu hii atakwenda kwa uzito wake.
Naam. Hii. Naam. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Yote mawili atayachukua kwa sababu yapo katika njia yake. Ishkali inakuja anapotazama mtu kumtazama mwingine, anamuona kwamba kwa nini yeye kachukua njia ile, yeye kaona kule ndo kuna urahisi kwake na uzito kwake, kama ulivyoona wewe.
Naam. Kama ulivyoona wewe. Naam.
Sasa ni wewe juu yako umwekee wazi, bwana, mimi ninavyoona huku kwangu ni bora. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu kuna 1, 2, 3, 4, 5. Akikinaika ahlan wa sahlan, haki kwa dalili.
Naam. Haki kwa dalili. Naam.
Ikiwa hakukinaika, yeye kaona kwamba kile alichoshikamana nacho chake ndio chenye nguvu zaidi, ahlan wa sahlan, al-amru wasi, al-amru wasi.
Nguvu zaidi kwa mtazamo wake. Naam. Naam, naam. Sasa tukisema kwamba labda kasumba zenyewe zinawapelekea watu kurithi ya wazazi wao, kwamba sijui je, kama dhehebu fulani au madrasa fulani kaona kwamba watu hawa labda wameteleza au labda wapo katika njia ambayo sio sahihi, sijui alikuwa na haki anatakiwa afanye nini?
Cha kwanza ambacho tunaweza kukibainisha kwamba kila aliyopo katika njia fulani amekinaika kwamba ile ni njia sahihi,
Naam. Ndio.
na amekinaika kwamba njia nyingine haimfikishi pale anapotaka yeye kufika.
Naam.
Hii ni kanaa ambayo ipo katika nafsi yake
Yaani unataka kusema kwamba kila mmoja anaamini anayoyaamini ya kwamba hayo yatampeleka peponi katika maridhio ya Allah.
kwamba yatampeleka peponi. Lakini cha kujua sasa, si kila haki kinyume chake, yani si kila haki kinyume chake ni batil.
Naam. Naam.
Wakati mwingine kuna bora na kuna bora zaidi.
Bora zaidi. Naam.
Na kuna sawa na kuna sawa zaidi au sawa sawa, muhimu na muhimu zaidi.
Sawa zaidi. Muhimu na muhimu zaidi. Naam.
Sasa hii ndio thakafa ambayo mtu anatakiwa kujua. Kwa hiyo madhhabu zetu sisi ni madhhabu za bora, bora zaidi.
Bora zaidi.
Na bora zaidi nani? Ni kwa mujibu wa wewe ulivyokinaika.
Naam.
Yeye anaona kwake ni bora zaidi na huyu anaona kwake ni bora zaidi.
Sasa hapa hapo Sheikh Ustadh Khamis, je, tunaposema kwamba anayejiona kwamba yeye ni bora zaidi anatakiwa mtazame mwenzake kwa jicho gani?
Anatakiwa mtazame mwenzake kwa jicho la takamul, kwamba ni Muislamu ananikamilisha, kwa sababu hata akiwa ni bora zaidi bado hajafikia kamali ya 100 kwa 100.
Kwamba yeye ni Muislamu. Yeye aha. Allahu akbar.
Na hili liko wazi kwa sababu alkamalu lillahi wahda, na Allah mtukufu mwenyewe kasema wala yazaluna mukhtalafina, hawataacha kuwa ni wenye kutofautiana baina yao, ila man rahima rabbuka, isipokuwa yule ambaye atakayerehemewa na Mola wako.
Lillahi subhanahu wa ta'ala. Naam. Walidhalika khalaqahum.
Walidhalika khalaqahum, na hivyo ndivyo Allah alivyoumba katika maumbile.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Ile sehemu ya kwanza. La pili, Allah subhanahu jalla jalla anasema yeye ndo atakurejesheni kwake, fayunabbiukum bima kuntum fi takhtalifuna, atakwambieni yale ambayo mlokuwa mkitofautiana.
Naam. Takhtalifu fihi takhtalifun. Naam. Naam, naam, naam.
Halafu tunaona kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazijasid, zinatokea khilafu baina ya masahaba, na zile khilafu analetewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ima anazikiri zote kwamba zipo na zote ni mustasakh, na ima anazikalia kimya,
Naam. Ndiyo. Kama masala ya salat al-asr.
kama masala ya salati al-asr katika Bani Quraidha kwa wale wenye kuthibitisha hilo tukio.
Ndiyo. Naam. Naam.
Lakini pia ipo tukio ambalo ni mashuhuri, masala ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu tabaraka wa taala anhu, pale alipomsikia Al-Harith ibn Hisham, hadithi sahihi kaipokea Imam Rabi', amemsikia Al-Harith ibn Hisham anasoma Qur'ani tofauti na alivyosomeshwa yeye.
Naam. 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 Allahu akbar.
Hii ni nini? Qur'ani.
Qiraat.
Amemsikia anasoma tofauti na alivyosoma yeye, akamkabasa, akamkamata juu, akampeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim.
Julikana Umar alikuwa shadidi, anamwambia Rasulullah, huyu mtu anasoma qiraa tofauti na ulichonisomesha wewe, kama anavuruga.
Naam. Kama vile anavuruga Qur'ani huyu.
Mtume akamwambia qira. Yule bwana akasoma, Al-Harith ibn Hisham.
Naam.
Mtume akasema hakadha unzilat, hivi ndivyo ilivyoteremshwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Umar anashangaa, na mimi qira ya Umar, na wewe soma basi. Akamwambia hakadha unzilat, hivi ndivyo ilivyoteremshwa, kwa maana imeteremshwa hivi na imeteremshwa hivi, na yote saikh.
Allahu akbar.
Kwa si lazima kwamba kila tukitofautiana iwe kutofautiana kwetu ni dhidi au ni adawa.
Allahu akbar. Naam.
La, la, la.
Ndiyo, ndiyo.
Tofauti nyingine sio tofauti za dhidi.
Na wala sio sababu ya kumpelekea mkosoaji, yani kumkosoa moja kwa moja bila kupata dalili kwa mwenzake.
Taban. Na Allah subhana jalla jalalu hajatukataza sisi kuambiana maneno yaliokuwa mazuri.
Naam.
Mtu ameona kwamba mimi hili njia na kadha, na sisi tunapendeana kheri.
Kabisa.
Yani kama mimi nimeona njia hii ni sawa na ninamtakia kheri ndugu yangu, nitamwambia bwana, njia hii ndio sawa, njoo tupite pamoja.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Yani ni katika njia ya nasiha katika dini, sawa?
Kweli kabisa. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr.
Watawasau bisabr.
Naam.
Tayib. Lakini sasa mimi kumlazimisha, ishkalia ndio inaanzia hapa.
Naam.
Mimi kumlazimisha yeye aingie katika hii njia, hili ndio Uislamu umekataza, na huu ndio ushabiki, na hii ndio taasub ambayo inakatazwa.
Naam, naam.
Isipokuwa Allah subhana ametutaka sisi kwamba katika sifa za waumini, alladhina ni wale ambao wanaposikia maneno fayattabiuna ahsana, wanafata maneno yaliyokuwa mazuri zaidi.
Ahsana.
Kwa hiyo akiona haya ni mazuri atafata, na akiona hayajamuingia barabara basi atabaki pale anapoona kwamba haya ni mazuri zaidi.
Naam. Yupo sawa.
Na
Sasa je, kila taasub ni mbaya Ustadh Khamis, au kuna taasub zingine ambazo labda zina ubora zaidi, zingine labda mbaya, zingine nzuri? Mtazamaji anapenda kujua, je, taasub zote ni mbaya Ustadh Khamis?
tukichukua taasub kwa maana ile ambayo tumeitoa mwanzo ya kwamba mimi sah na mwenzangu batil, mimi haq na mwenzangu dhalal, mimi sunna na mwenzangu bid'a, mimi kadha,
Naam. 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 Naam.
Sha'bullahi al-mukhtar, sisi ndio tuliochaguliwa, na hawa wengine Sha'bullahi al-muhtal, hawa wameporomoshwa hawamo.
Naam. Allahu akbar.
Kwa mabda hii, kila taasubi itakayoingia hapo, kila ushabiki utakaoingia hapo, bila shaka itakuwa ni taasubi mbaya.
Mbaya.
Lakini ukichukua taasub kwa maana ya kushikamana Tamassuk.
Naam, naam, naam.
Ukichukua taasubi kwa maana ya tamassuk, kwamba mtu anakamatana na yale mafunzo anayoona yeye kwamba ni sahihi, pasina ya kumsafi na kumfanyia ihtiqar, kumdharau, kumteremsha, kumtenga mwingine, basi hii itakuwa ni nzuri, itakuwa ni nzuri.
Ndio, ndio. Ni haki. Ndio, ndio, ndio. Naam. Taasub, naam. Ndio, naam.
Lakini kwa dunia ya leo imekuwa hii inakuwa ni bora tufarikishe, tutofautishe baina ya taasub na tamassuk.
Baina taasub na tamassuk. Naam.
Bora tutofautishe baina ya taasub na tamassuk, kwa maana mtu anatakiwa awe ni mutamassik, awe ameshikamana na mafunzo ya kile anachokiamini.
Naam. Itakuwa vizuri sana sheikh. Naam. Naam.
Akiwa ni Muislamu ashikamane na Uislamu, asiseme mimi Muislamu akikutana na watu wanakula nguruwe, nitaambiwa mimi nina taasub, nitaambiwa mimi mutashaddid, nitaambiwa Uislamu mkali mimi, kwa hiyo ngoja nile kidogo nguruwe.
Alengoro. Ndio, ndio, ndio.
Akiwakuta watu wanakunywa pombe, na nitaambiwa mimi ngoja nionje kidogo, asa numashihim.
Nionje kidogo. هذا يمكن نسميه التنازل عن المبادئ.
Hadha tanazul anil mabadi, tanazul ni kuteremka kutoka katika misingi.
نعم. الله أكبر.
Kwa sisi hatulinganii katika kutoka katika misingi. Mtu atamasak na kile alichoshikamana nacho, atamasak na mafundisho ya sehemu yake, kama ni madhhabi yake atamasak nayo, kama ni nini, lakini anazi ulimi wake na kumdharau mwingine, kumtukana mwingine, kumteremsha mwingine.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Yaani kushikamana na haki uliyokuwa nayo ni kama kushikamana na jina lako. Hatuwezi kabisa mtu akamwambia wewe sio Hamisi.
Na sahihi.
Wewe ni Juma. Lazima nitashikamana kwa mimi ni Hamisi kwa sababu hili jina ndio mlikubali kwa dhati yangu kwamba hili ndio jina langu.
Na
Naam. Sasa tukizungumzia vile vile mazuri yanayopatikana katika taasub, katika ushabiki wa aina hii na vile vile ubaya wake. Sijui mazuri yanapatikana wapi na mabaya yake yanapatikana wapi kama itakuwepo Ustadh Khamis.
hakika hakuna kitu ambacho kina janibu moja tu, upande mmoja, kwamba kikawa ni kibaya chote, haiwezekani.
Chote. Naam.
Lakini kinachotazamwa katika Uislamu ni kipi kinamshinda mwenzake. Ukitazama katika mambo haya ya ushabiki, mara nyingi sana wanakuwa na hamasa, washabiki wanakuwa na hamasa.
Na hapa ndio Ustadh Khamis ningependa kuzungumzia yani nukta moja muhimu sana katika sehemu hiyo hiyo, anapokuwa mtu anajadiliana na mwenzake katika jambo fulani katika upande huu huu wa taasub, je, nia yake anakuwa ni kumshinda, yani alintisar linafs au kumbainisha haki? Sijui nia hapa ina nafasi gani Ustadh Khamis?
Allah mtukufu anasema wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliane nao kwa namna iliyokuwa bora zaidi, nzuri zaidi.
Naam. Nzuri. Naam. Naam.
Na ibara hii imekuja kujadiliana na washirikina, yani ahlul kitab, ala kauli kwamba wale wanaosema kwamba ahlul kitab ni washirikina, na ndio sahihi, kwa maana kujadiliana nao.
Naam. Naam. Ndio.
Sasa ikiwa sisi tumeambiwa tujadiliane na wale wasiokuwa Waislamu kwa njia iliyokuwa ahsan, bora zaidi, basi bila shaka baina yetu inatakiwa iwe ni zaidi ya vile tunavyojadiliana, kwa sababu sisi tunakubaliana katika misingi, tunatofautiana katika matawi, na ndo ufahamu umetupeleka katika matawi.
Na ufahamu vile vile. Sasa kitu kimoja muhimu sana, unajua kwa nini nimekuuliza hivyo Ustadh Khamis? Kwa sababu kuna baadhi yao anapokuwa amemshinda mwenzake kwa hoja na dalili, yani au kwa kufuatana mtazamo wake yeye, anakuwa anafurahi kwa dhati, anaifurahi nafsi yake kwamba nimemshinda kama vile ameshinda mpirani. Sijui hili jambo unaliwekaje?
Kiuhakika, kwanza mtu inatakiwa, yani katika hadithi kaipokea Imamu Rabii katika musnadi yake, tunakataza sisi kutafuta ilmu kwa nia mbili,
Naam. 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 Naam.
liyubahia bihi ulama, ili apate kushindana na wanachuoni, au liyumaria bihi sufaha, au apate kujipandisha, kujitapa mbele ya wajinga.
Walima. Au kujitapa. Ya wajinga.
Na malipo yake mwenye sifa hizi mbili, laqiya Allaha wa huwa khalin min alhasanat, atakutana na Allah mtukufu hali ya kuwa hana jema lolote alilolifanya, hana thawabu.
La ilaha illa Allah. Hana thawabu.
Kwa hivyo mtu kama huyu lengo lake si kuwaleta watu katika haki, lengo lake ni kujionyesha, lengo lake ni ushindani, mjadala usiokuwa na faida.
Naam. Kumbe nia yake inatakiwa ni kudhihirisha haki.
Nia yake inatakiwa iwe yani katika munadhara. Nini maana ya munadhara?
Naam.
Munadhara ni kusaidiana baina ya watu wawili ili waweze kuifikia haki.
Na hili jambo naona katika enzi zetu halipo.
Kwa nia hii, kwa mtazamo huu, kwa wachache sana.
Ndio sasa watu wamegeuza, wamefanya tofauti.
Naam.
Yani kuna kitu mujadala na kuna kitu munadhara.
Munadhara.
Munadhara kwa maana yake ya asli ni inatokana na neno an-nadhar.
An-nadhar.
An-nadhar ni fikra, kwa maana tutumie fikra zetu kujadili hili jambo lililoko mbele yetu ili tufikie, tubainishe njia ya haki iwe kwa sote wawili, iwe ni sawa.
Ni sawa.
Kwa maana nyingine, hakuna kati yetu anayedai yupo katika haki.
Naam.
Tunaiweka mada, tunaijadili haki tutakayoifikia, kwa sababu tuko sote pamoja, sote tutakuwa tuna haki ya kuifuata na kuikubali ile haki, ikiwa ni ya kwangu au ni ya mwenzangu.
Aha. Na kuikubali kwa dhati, ikiwa ya kwangu au ya mwenzangu. Barakallahu fik.
Tofauti na mujadala. Mujadala maana yake ni ibkatul akharin, iskatul akharin.
Aha.
Almuhimu min alintisar linnafs.
Walintisaru linafs. Naam.
Almuhimu kwamba itakavyokuwa mimi niwe juu, niwe ni mshindi.
Ni mshindi.
Kwa maana hapo sasa ndio unaingia taasub. Sawa? Inaingia taasub, inaingia ushabiki, inaingia kumkataa mwenzako.
Kumkataa mwenzako?
Kwa maana hata kama ni wewe tasawar, Sheikh Rashid, mara moja tulikuwa katika majumua, mtu mmoja akaletewa, akaambiwa sote tunakubaliana kwamba Allah yupo, Muislamu.
Naam. Aha. Naam.
Alafu akamwambia nipe dalili ya kwamba Allah yupo.
Allahu Akbar.
Ya rajul, haya masala ni mimi na wewe tushakubaliana tangu, yani musallam baina yetu kwamba Allah yupo.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kutaka nipe dalili kwamba Allah yupo, huu sasa ni ushabiki.
Ushabiki.
Hii ni taasub.
Kabisa, kabisa, kabisa. Naam.
Kwa ziko mambo ambayo ni kasamati mushtaraka, tushakubaliana.
Naam. Na wabishi wanataka tu kuamsha ubishi kwa sababu ya ile nafikiri damu zao zimejaa jambo hilo.
Wana kasumba.
Tutakwenda katika mapumziko mafupi inshallah taala, tutaendelea na yale ambayo tumedhamiria kuyafikisha leo inshallah taala. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, kaa hapa hapo, kaa na channel yako Channel Istiqama, tutarudi baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo. Tumerudi tena katika sehemu yetu ya tatu ya kipindi cha leo, tukiwa bado tupo na ustadhi wetu Khamis Alghammawi. Karibu tena Ustadh Khamis.
Ahlan wa sahlan, marhaban.
Umenawiri channel yetu, barakallahu fik.
Nawarakumullah.
Tulikuwa kabla ya mapumziko tumezungumzia kuhusu uzuri na au ni yapi yale ambayo ni mazuri na mabaya katika taasub au ushabiki katika upande wa dini. Naam.
Tumeelezea kwamba miongoni mwa mambo mazuri kwa wale wenye ushabiki wana hamasa.
Naam. Aha.
Wana hamasa.
Naam.
Na ile hamasa kwa hakika inawafanya wantashir. Hadha yuhmad. Lakini madhara yake ni makubwa zaidi.
Aha, ni yapi?
Ni yapi? Jambo la kwanza, inaleta chuki baina ya watu katika mujtamaa. Watu walikuwa pamoja na wanafanya kazi pamoja, kama Allah alivyotuambia wataawanu alal birri wattaqwa.
Wattaqwa, naam.
Wanakuja watu wana taasub zao, wanakwambia usishirikiane na huyu, usikae na huyu, usisali katika msikiti wa hawa, usimzike yule, usimsaidie huyu, usioe kwa wale.
Usisali katika msikiti wa hawa. Msioe kwa wale. Naam.
Yani kabla sanawati kuna kitabu cha Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili kinaitwa Nabdhu Taassub.
Allah muhifadhi.
Nini masdari ya hichi kitabu? Hii masdar, jambo la kusikitisha ni kwamba Amerika, haithu al-aqalliya min al-muslimin, Waislamu wachache, watu walikuwa pamoja, haijapita time wanasali pamoja, wanafanya mambo yao, na Waislamu wana shauka, wana nguvu tofauti tofauti.
Almuslimin. Naam. Wakiwa madhehebu kadha. Naam.
Wakaja jamaa miongoni mwa jamaa ambao wamepatwa na hii matatizo haya ya ushabiki katika dini na taasub.
Ya ushabiki.
Kufika tu pale walipofika tukasema huyu asikusalisheni kwa sababu kadha kadha kadha, na huyu msimfanye akawa ni kiongozi wa msikiti kwa sababu kadha kadha kadha.
Allahu Akbar.
Ile jamaa ikavurugika.
Allahu Akbar.
Ndio mmoja katika wao akamwandikia Samahatu Sheikh barua, swali kwamba vipi haya mambo na sisi hatukuyajua na kadha na kadha na kadha, kutoka Amerika.
Swali. Allahu Akbar.
Ndio mtu anaweza akaitafuta hata katika internet, kinaitwa Nabdhu Taassub, yani kuondosha ushabiki katika nufusi, na kaelezea hakaya.
Naam, naam, naam. Ushabiki. Allah. Allahu Akbar.
Kwa hivyo Sheikh Rashid, katika yani miongoni mwa nini asbab, yani natija salbia za taasub, pia ni kuleta migongano isiyo ya lazima katika jamii.
Naam. Allahu Akbar.
Migongano isiyo ya lazima katika jamii.
Na mfano huo wa Amerika ni mfano wazi kabisa.
Wacha huu mfano wa Amerika, Sheikh Rashid.
Naam.
Mara moja, na hii kadhia imeandikwa katika moja ya vitabu, Nafikiri ni Namir au, lakini hii nimehadithiwa na mtu aliyeshuhudia.
Naam. Allahu akbar.
Moja ya mikoa, aliingia mtu katika msikiti, mzee wa makamo, na nguo yake ikawa imepita vifundo vya miguu,
Anaburuza kidogo.
anaburuza kidogo, na taban tunakubaliana kwamba ni haramu kwa mujibu wa rai, na baadhi ya rai wanasema kadha kadha kadha.
Naam. Naam, naam.
Mzee yeye amechukua rai nyingine, anataka elekezwe, na ni mzee kamaliza umri wake, anaishi vile.
Ndio. Allahu akbar.
Huwezi kuja wewe baina ashiyatin wa duhaha ukamwambia tu kadha kadha akakubalia moja kwa moja.
Waduhaha, naam. Abadilike moja kwa moja.
Inataka imani kawi.
Kweli.
Sasa alivyoingia msikitini akawakuta watu wamekaa nje ya msikiti wana mikasi.
Allahu akbar.
Unaingia pale mzee njoo, wanakamata suruali
Kata. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Akishakata pale, haya ingia ukasali. Mwanamme vipi? Mwanamme yani unfa, suruali yangu nimegharamia
Suruali yangu nimegharamia, au nimetoka nyumbani nahisi nimejipamba au naam.
bulbul, alafu wewe unafika hapo tu na mkasi hukunisaidia kitu.
Kasi.
Mzee akabisha, kubisha likazuka tifu, tifu si la mchezo.
Allah. Naam. Allahu akbar.
Ikabidi sasa mzee atupwe kutoka msikitini kupitia dirishani.
La, atolewe.
Dirisha lilikuwa la atolewe mwisho nje huko.
La ilaha illa Allah.
Dirisha lilikuwa la vioo, kwa maana msikiti vioo vyake vimefanyaje? Vimevunjika. Yule mzee kaumia na yule aliyokuwa naye kaumia.
La ilaha. Jamani, nauliza swali, hivi huu ndio Uislamu alikuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Yani
Na Uislamu ungeanza hivi, mimi na wewe tungekuwa Waislamu leo Sheikh?
ana mutahayir.
Naam.
Mimi sijui hata niseme nini, sijui ni hali kitu gani kwa tukio kama hili maana yake.
Subhanallah ta'ala. Naam.
Sasa tazama, haya haishii hapa. Huyu mzee ana watoto, huyu mzee ana watu, ana heshima zake katika mji.
Ana heshima zake. Naam.
Haishii hapa. Alafu kafanyiwa hivi labda na hawa watu ndo vijana kama sisi bado tuko vyuoni tunasoma, tuna hamasa kubwa, Mfahamu?
Hamasa kupita kiasi. Naam.
Inatokea sasa ugomvi usiomalizika katika jamii.
Jamii.
Zaidi ya haya ni kwamba tunaonekana sisi ni wahovyo
Kweli kabisa. Mbele ya wengine.
mbele ya wengine. Asema hebu tazameni, hawa ndio Waislamu.
Na huu ndio Uislamu.
We tazama, tunahadithiwa, Allahu a'lam, Uingereza
Naam.
imetokea wamegombana watu wawili, sitaki nitaje madhehebu za watu, lakini wamegombana watu wawili madhehebu tofauti.
Ndio, ndio, ndio. Naam.
Mmoja anamtetea bwana fulani na mmoja anamtetea bwana fulani.
Naam.
Hawa mabwana wawili wamekufa miaka 1400 iliyopita nyuma, wanaopiganiwa.
Allahu akbar, unapiganiwa. Aha.
Polisi wamewakamata, wamepelekwa mahakamani. Mahakama anauliza, wewe he? Mimi nasema bwana fulani ndio yuko katika haki, kanyang'anywa, sijui kapokonywa, sijui ka nini.
Naam, naam, naam.
Na wewe bwana fulani yupo katika haki, mwandishi wa Mtume, sahaba na hapa na Akamwambia basi masala madogo tu haya kadhi.
Na, ndio. Nani?
Mwiteni wewe, kamwite huyo bwana fulani unayemtetea, na wewe kamwite huyo bwana fulani. Kaambiwa
Saje hapa. Aha.
hawa wameshakufa tangu miaka 1400 iliyopita. Allah.
Allahu akbar, unasababisha zogo lote hili.
Wajua hakimu alifanya nini?
Aha.
Alisema wapelekeni hospitali kapimeni akili hao.
Hospitali ya wewe.
Kwa hiyo hospitali ya wewe wakapimwa akili.
Kweli kabisa.
Vipi tugombane kwa mambo kama haya?
Kweli kabisa.
Na tazama leo hizi taasub tulizo nazo, vurugu tulizo nazo katika umma, zote zinarejea miaka 1400 nyuma.
Allahu akbar. Na katika wakati wale wenyewe hawakuthubutu hata kuleta taasubu kama hizi.
Hawakuthubutu.
La ilaha illa Allah.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, shay'ani, vitu viwili nimekuachieni, mkivikamata hamtapotea, hamtagombana, haitakuvurugu, hakuna taasub.
Lan tadillu ba'di. Naam, naam. Haitakuwepo taasub. Naam, naam.
Kitabullah wa sunna yangu, tushikamane na kitabu cha Allah.
Na sunna yake. Naam, naam, naam. Naam.
Umefahamu? Na hapa hapa nakuwekea pointi kwamba miongoni mwa madhara ni mtu kumaliza umri wake katika mambo yasiyokuwa ya lazima na yeye.
Kama vipi?
Tazama, kuna watu yeye maisha yake yote ni kuangalia nani amwingize peponi, nani amwingize motoni.
Kama vile na ufunguo wa pepo na moto.
Kama yani yeye ndo kama kapewa ufunguo.
Wakala.
Kwa hiyo kazi yake yeye hashughulikii nafsi yake kuingiza peponi, kazi yake yeye fulani peponi, huyu mwenzangu, huyu motoni, yule motoni, yule motoni, yule motoni.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Anamaliza umri wake wote kuwaingiza watu na kuwatoa watu katika Uislamu na kuwaingiza wapi?
Motoni.
Na wakati badala ilikuwa umri wake aumalize katika kuwatoa watu katika ukafiri na kuingiza katika Uislamu.
Kuingiza
Yahdi
au angalau ashughulikie nafsi yake kuipeleka peponi.
kwa uchache, kwa uchache, qu anfusakum, qu anfusakum.
Naam, naam. Sana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na hili Sheikh Rashid ni kuandika kwamba ile hamasa tuliyoisema mwanzo, ambayo ni jambo la ijabi kwa watu hawa, sawa, inatakiwa isakhirishwe, iwekwe, itumiwe katika hili, sio itumike katika kuwakufurisha watu, katika kuwatoa watu katika Uislamu.
Kwa Tafadhali. Itumiwe.
Ile taasub, mtu aifanye taasub, awe na taasub na Uislamu, awe na taasub na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awe na taasub na Allah mtukufu.
Allahu akbar. Uchungu kama alivyokuwa Mtume, nafsi moja imeniponyoka.
Kama nafsi moja imemponyoka, anasema hii nafsi inakwenda motoni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Hiyo ndio inatakiwa. Wewe usishughulike na hawa tulioko humu.
Sisi leo Ustadh Khamis, badala ya kuleta watu katika Uislamu na watoa watu katika Uislamu.
Tunawatoa watu katika Uislamu, wallahu musta'an.
La ilaha. Vile vile Ustadh Khamis, katika maswali ambayo yamekuja ni kwamba vitu gani ambavyo vitaweza kuzuia taasub au ushabiki mbaya kama huu?
Kitu cha kwanza ni kufahamishana uhakika wa madhehebu.
Ndio, ndio, ndio.
Ili ni lazima lifahamishwe uzuri, watu wote wapate kufahamu ni nini maana ya madhehebu.
Allahu akbar. Naam.
Madhehebu haina maana ni dini.
Naam.
Mimi huwa napenda kupiga mfano mmoja na napenda niutoe hapa pia.
Tafadhali.
Pale yupo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yupo Allah mtukufu. Allah mtukufu katuwekea Qur'an na Bwana Mtume katuwekea hadithi
Bila shaka. Naam.
zile pale. Mimi nataka nizifikie na wewe Sheikh Rashid unataka kuzifikia, lakini wewe umeamua upite njia ya kulia na mimi nimeamua nipite njia ya kushoto, lakini mwisho wa siku sote tumepita njia sahihi na tunafikia pale.
Ndio. Ndio.
Mtu atakuja atakuuliza swali, Mtume alikuwa madhehebu gani?
Ndio. Hata siku moja.
Wanauliza Mtume alikuwa madhehebu gani?
Natumai kuuliza, ndio.
Jawabu rahisi, Mtume alikuwa madhehebu zote.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu huyu huyu anakwambia ana hadithi zinamfikia Mtume, na huyu alikuwa na hadithi zinamfikia Mtume.
Ndio. Na mfano tuliotoa leo Umar bin Khattab alimkubali huyu na alimkubali huyu.
Ridwan, na wamekubali huyu, na wote ni njia mbili mutabainani, zinatofautiana.
Naam. Wapo pale pale yani hawalaiha nudandin. Naam.
Kwa hivyo ukitazama, inatakiwa watu wafahamishwe nini uhakika wa madhehebu. Na kwa hakika katika maneno mazuri kabisa ni maneno ambayo ameyasema Imam Salimi ridwanullahi tabaraka taala alaihi, akasema laisa lana madhhab illa alislam, hatuna madhehebu sisi isipokuwa Uislamu.
Kasemaje? Allahu akbar. Uislamu.
Wa min thamma, na kwa ajili hiyo basi, tajiduna naqbalu alhaq mimman jaa bih walau kana baghidha, tunaikubali haki kutoka kwa yoyote atakaileta hata kama ni mwenye kuchukiwa na sisi.
Allahu akbar.
Wanaruddu albatila ala man jaa bih walau kana habiba, na tunairejesha batil kwa yoyote yule atakayekuja nayo hata kama itakuwa ni mpenzi.
Allahu akbar.
Na mtu mwingine atatuuliza, kwa nini sasa ikawa huyu ajiite hivi na huyu ajiite hivi, na kwa nini ajiite?
Kila mmoja na jina lake.
Tunasema kwamba haya majina ni kwa ajili tu kila mmoja apate kuulizwa kwa lile tulitofautiana.
Ndio, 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 ndio.
Yani wewe unaamini hivi na mimi ninaamini hivi, ili mtu apate, yani ili isije taamim.
Naam.
Mtu mwingine atakuja atasema la, hii bana ni khata. Kwa mfano mtu siye Muislamu akasema hii bana inatofautiana ni khata, tutamwambia ni kweli ni khata, lakini hili si langu, hili ni la fulani na ni ndugu yangu, njoo bwana, kuna hili swali linakuhusu wewe, hebu mjibu kwa mujibu wa misingi ulionayo.
Ndio, ndio. Naam. Ndio, ndio. Kweli kabisa.
Na huyu mwingine akiulizwa asema hili bwana si langu, hili ni la ndugu yangu fulani, njoo bwana, hili mjibu wewe kwa sababu ndio linakuhusu.
Naam. La kuhusu wewe unajua zaidi.
Kwa hivyo haya majina ni kwa mujibu wa yale tuliotofautiana, ili kila mmoja akiulizwa aulizwe kwa mujibu wa lile analoamini analofuata.
Ndio maana hata hadithi anapokuwa labda muhadhiri au shekhe anayetaja hadithi anasema hii nimeinyofoa katika Sahihi Bukhari, Muslim, Rabi', kwa sababu itanasibishwa na mtu aliyeipokea.
Asante. Na mtu fulani, bali wakati mwingine hata mambo ya sahihi, yani unaambiwa hadithi sahihi, mtu hakwambii tu sahihi, anakwambia wasahahahu Ash-Sheikh Al-Qanubi, ameisahihisha Sheikh Al-Qanubi.
Naam. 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 Naam, naam. Ndio, ndio.
Kwa maana wewe ukitaka kumkamata atakwambia hii ni tashihi ya Sheikh Al-Qanubi.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu mwingine akija ataambiwa hii hadithi ni dhaifu. Kwa nani?
Kwa fulani, kwa hiyo ni kwa fulani, sio kwa fulani.
Naam.
Kwa ukimkuta huyu anafanyia hili ni kwa sababu yeye kasahihisha, na ukimkuta huyu hafanyii hili kwa sababu yeye kadhoofisha.
Kwake ni dhaifu.
Hakuna ishkali.
Naam.
Kwa hiyo haya majina hayakuja kwa maana ya kutengana. Haya majina yamekuja kwa maana ya kukamilishana, kwamba kila mmoja alazimike na kile anachokiamini.
Kukamilishana.
Basi ndio maana ya haya majina, bila kumkataa mwingine
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Bila kumkataa mwenzako au kumkemea au kumkataa kabisa, kumtenga.
au bila kumkataa au kumtenga au kumhakir, kumdharau.
Naam. Leo imefika katika baadhi ya Waislamu Ustadh Khamis kwa haya mataasub mpaka kumuona labda asiye kwa Muislamu ni bora kuliko Muislamu ambaye anamshambulia.
Nakwambia Sheikh Rashid, hatari sana.
Naam. Naam.
Kabla ya siku ngapi hapa ilikuja makta ya mmoja wa hawa watu wenye clip taasub zimemjaa, kagombana na mtu, ilifikia anawaambia watu wake kwamba msikiti, na aliwaambia kanisa ni bora kuliko msikiti wa watu fulani.
Clip. Naam. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Subhanallah, na wote hawa wapo manhaji moja, sikwambii ni madhhab tofauti.
Naam.
Hawa ninaokuambia mimi hawa ni manhaji moja, madhehebu moja, madrasa moja, istiqaa moja, ulama wao ni aina moja, lakini kwa sababu tayari wameshabeba nafsi zenye chuki,
Madrasa moja. La ilaha illa Allah. Na hapa ndio Ustadh Khamis kwambia al-intisaru linafsi, mtu ataka yeye ashinde yeye, sio kama anashindisha Uislamu, kwamba Uislamu umeshinda kwa haki, la, nafsi yangu.
umeshinda. Wewe fikiri mpaka mtu anamwambia kwamba kanisa pale, yani ilikuwa anamwambia ukwenda kusali wewe kanisani ni bora kuliko kuingia katika msikiti fulani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kuna watu wanataasubi mpaka anakwambia maneno ya fulani ni kama wahai. So mtume huyo, maneno ya fulani ni kama wahai.
Allahu akbar. Allahu akbar.
So mtume huyo, kateremkiwa na Jibrili mpya huyo.
Ameteremkiwa na Jibril. La ilaha illa Allah.
Hii taasub mu hadha.
Taasub. Ustadh Khamis, kwa sababu ya wakati tutakuwa tena katika mapumziko mafupi na tutarudi inshallah taala baada ya idhini yako.
Inshallah.
Na wewe ndugu mtazamaji, nafikiri labda sisi wenyewe tumepata hamasa ya kulizungumza hili jambo na kulijadili billati hiya ahsan, lakini Ustadh Khamis bado ana lulu atazimimina, lakini baada ya mapumziko mafupi.
Jazakumullah.
Kaa hapa hapo inshallah taala. Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya kabla ya mwisho katika kipindi cha leo, tukiwa bado na Ustadh Khamis. Karibu tena Ustadh Khamis.
Ahlan wa sahlan.
Barakallahu fikum. Katika sehemu hii tuna wafuatiliaji wetu Ustadh Khamis ambao wanafuatilia kipindi chetu bega kwa bega, na huyu Abdul Rahim kutoka Tanzania anasema kasumba au ushabiki ni sifa ya kutokubali au kutopenda ushirikiano na umoja.
Jazakumullah.
Akasema tena sababu ni uchoyo wa kiroho na ubinafsi wa kimakundi. Na akasema hakuna kasumba nzuri bali zote ni mbaya. Hapa kasumba nasema kwamba ni ushabiki. Huyu ukhti Asriya kutoka pale Maskati Oman anasema ikhtilafu ilikuwepo toka enzi hizo. Ikhtilafu inatufanya tujifunze mengi katika sababu ikhtilafu ulama kama wanasema rahma.
Rahma.
Na madhehebu yetu ni Qur'ani na Sunna, anasema.
Mashallah.
Huyu Mariam Muhammad vile vile kutoka Tanzania anasema sababu kubwa ni kwamba kila mmoja ataka afuate yeye na kujimilikisha pepo. Anataka yeye aone kwamba mimi ni wa peponi, wenzangu sio wa peponi, na wengine watakaribia moto kama wanavyosema. Hiyo kasumba sio nzuri, maana ndio sababu ya kutokuwa na umoja katika Waislamu na kila kundi kujifakhirisha na itikadi zake. Akasema pia madhehebu ni makundi yaliyokuja kutokana na Waislamu kuacha Qur'ani na kujipa mzigo wa mambo mengine.
La la la.
Naam, naam.
Hii fikra inataka kusahihishwa kidogo.
Naam, naam.
Madhehebu haijaja kutokana na kuacha Qur'ani.
Naam.
Madhehebu zimekuja kutokana na kufuata Qur'ani na Sunna.
Allahu akbar. Safi kabisa.
Sawa. Madhhab ni thara, ni utajiri wa kielimu.
Ndio, bila shaka.
Watu wanachukua madhhab kama dini.
Naam.
Madhhabu ni njia ya kuifahamu dini.
Njia ya kuifahamu dini. Allahu akbar.
Yani tukisema, ukiingia katika vitabu unaweza kuambiwa kwamba hadha madhhabu Ibn Abbas.
Naam.
Yani hii ndio njia alopita Ibn Abbas katika kutafsiri jambo hili.
Naam. Hadha madhhab Ibn Mas'ud.
Hadha madhhab Ibn Mas'ud, hii ndio njia ya Ibn Mas'ud katika kutafsiri jambo hili.
Huenda aya hiyo hiyo.
Aya hiyo hiyo.
Naam.
Yani mimi nitakupigia mfano hata katika Katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika aya, famsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu, panguseni vichwa vyenu.
Naam. Panguseni mathalan. Naam.
Maulama wametofautiana katika kuelezea nini ba
B.
hii biruusikum tab'id, je ni baadhi au kul au ni kullu?
Tab'id wala naam.
Na zote hizi zina shawahidi katika Qur'ani pia.
Naam.
Imetumika bi kama yote na imetumika bi kama sasa.
Ni sawa. Baadhi.
Kuna mwingine kachukua madhehebu hii na kuna mwingine kachukua madhehebu hii.
Ndio.
Huwezi kusema kwamba hawa watu wameacha Qur'ani.
Da.
La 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 la.
Naam.
Ha, imekuja katika mambo ya quru ambayo yanahusiana na mambo ya hedhi za, yani ada ya wanawake.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Ada ya wanawake. Nini maana ya neno quru? Kwamba mtu ambaye anaachwa anakaa thalathat quru. Nini maana ya neno quru?
Ndio.
Ina maana mbili katika Waarabu.
Naam.
Wako wanaosema ni tahara na wako wanaosema ni ada.
Tatu. Ada tatu.
Umefahamu?
Ndio.
Sasa yule anayesema ni ada atasema atakaa ada tatu zenye tahara mbili.
Mbili, yani.
Anasema ni tahara, anasema atakaa tahara tatu zenye ada mbili.
Mbili.
Haya ni masala tofauti.
Ndio, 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 ndio.
Sio, umenifahamu? Sasa huwezi kusema hawajapata Qur'ani.
Wote wapo sawa, wako pale pale.
Kwa hiyo kuna fikra ambayo inataka kusahihishwa pia. Watu wengine wananadi kwamba, na wengine wanafikiri kwamba tunaposema umoja maana yake ni kila mmoja aache madhehebu yake. La la la, haina maana hiyo.
Naam.
Ina maana tu ya kwamba ina maana ya mambo haya matatu. Kuwe kuna at-taarif. Itambulishe madhehebu yako, njia yako, ili mwenzako akufahamu.
Naam.
Sawa? Asikuone wewe ni wa ajabu.
Bilhikma.
Bil hikma, mwambie dalili zangu hizi, akujue.
Naam.
Kisha al-i'tirafu, sisi tukiri kwamba mwenzangu yupo. Fahamu?
Ndio, ndio, ndio.
Akishajitambulisha kwangu, mimi nakiri kwamba mwenzangu yupo. Kwa hiyo tuishi kwa amani.
Naam.
Na mwisho at-taarufu, tutakuwa tumejuana.
Ndio, ndio. Tumejuana.
Haya mambo matatu ndio maana ya madhehebu.
Baada ya kujuana tutafahamiana, tutaelewana. Naam.
Na anayesema hakuna madhehebu maana yake analeta madhehebu nyingine.
Madhehebu ambayo haina madhehebu.
Haya madhehebu ambayo haina madhehebu, mtihani huo.
Tukienda katika matibabu, Ustadh Khamis, sijui tuweze kulitibu vipi katika dakika 4 zilizobaki? Tuwezaje kutibu afa hili? Na kama litakuwa ni sahihi kuliita afa.
Ni afa kwa hakika, ni janga, ni baa, ni balaa.
Naam. Janga. Naam. Allahu akbar. Naam.
Na tiba yake ni wale wenye ilmu wasiokuwa na taasub wasikae kimya, waongee.
Ndio.
Tuna tatizo la watu wenye ilmu kuacha kuongea, kubainisha,
Wao kwa wao kukaa kitako.
kuwabainishia watu baina yao na kuwabainishia ammatun nasi, kwa sababu mara nyingi hizi taasub zinakuja kwa watu ambao kama Waswahili wanavyosema debe tupu.
Allahu akbar.
Debe tupu ndio lina sauti kubwa.
Ndio, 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 ndio. Kweli kabisa.
Kwa hivyo mara nyingi hizi taasub zinakuja kwa watu ambao ima ni qalilil ilmi, uchache wa elimu, sisi wanafunzi wa elimu, umefahamu, bado kidogo mtu anabobaja, au ama hana chochote kabisa.
Ndio. Naam. Naam.
Ila ukitazama zile kama kabira maulama wale wakubwa utawakuta yani mutasamihun baina yao, wanafahamiana, wanakutana, wapo kwenye malujani tofauti tofauti wanakutana.
Kimya kimya. Naam. Sana, sana, sana.
Kwa hivyo inatakikana hawa wakubwa wafahamishe hawa watoto wao, tuseme wawafahamishe hawa wafuasi wao, wawashike mkono ala barri al-aman.
Naam. Washike mikono ila barri al-aman. Ndio.
Hadha huwa al-ilaj. Hii ndio dawa.
Mashallah. Kwa hiyo ni message kutoka kwako Ustadh Khamis ya moja kwa moja, barua ya moja kwa moja kwa maulama wetu.
Taban ikiwa sisi wanafunzi wadogo hatuwezi kuwa
Kwa sababu sisi tunazungumzia alawam, hatujafikia makamu yote ile ya elimu. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashehe wetu na kwamba kaeni kitako, yajadilieni, yaweke sawa, labda mtumiminie yale ambayo atakayotukusanya katika umoja.
tunawaomba masheikh. Na kwa hakika zinashukuriwa jitihada mfano za Samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na kuzipiga vita hizi kasumba na taasub.
Bila shaka sana katika kuleta umoja na kuzipiga vita kasumba. Naam.
Kwa hakika ni mfano, na lau maulama wote wangelikuwa mfano wake, umma ungekuwa katika afya leo.
Naam. Sana. Yani kumkubali, tunapozungumzia samahati Sheikh, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, anawakubali wenzi wake wote.
Allah amhifadhi.
Naam.
Yani hakuna tofauti.
Naam.
Unashuhudia we watu wote kwamba sidhani kama kuna mmoja katika maulama amepewa lakabu ya kwamba ni mufti wa madhehebu tatu katika ulimwengu wetu leo wa leo,
Allahu Akbar. Naam.
isipokuwa yeye tu Samahatu Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Ndio, ndio, ndio.
Ni mufti wa madhehebu tatu kubwa.
Sana. Na tukizungumza kwa kumalizia Ustadh Khamis, yani tukija tukirudi nyuma kidogo labda katika miaka 10, 15 tuseme, tuseme 20. Haya mambo yalikuwa hayapo. Sijui, nafikiri mitandao imechangia pia Ustadh Khamis. Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii ina dauru kubwa, na sababu yake ni kwamba annasu yatakallamuna khalfa zawiya au khalfa alhijab, watu wanazungumza nyuma, humjui nani anazungumza, anajibu humjui nani anajibu, anatuma ismu mustaar, yani mambo mengi.
Naam. Na nazungumza. Isim mustaar.
Kwa hivyo imekuwa na Google, Saidina Google naye
Sheikh Google.
Google, kila mmoja anatupa anachokitaka, na imekuwa mtu anaingia tu pale anapata maaluma search, anapata, akishapata na yeye anaona kishakuwa mufti, kishamfikia Abubakar Siddiqi, anaweza kutoa panga yake kama Saidina Umar, anaweza kumkataa mwenzake.
Naam, naam. Search. Khalas. Allahu akbar. Naam. Anaweza kumkataa mwenzake. Naam.
Unafahamu?
Ndio.
Kwa hakika mitandao ina dauru kubwa na inataka watu wachukue tahadhari, na hii ndio maana tunasema kwamba tunawahimiza pia watu wa kawaida, mtu asitosheke tu na WhatsApp. Leo kuna uzufu, kuna watu kuacha kuhudhuria mihadhara ya kiilmu.
Sana sana tunashuhudia hilo.
Watu hawataki kuacha kuhudhuria mihadhara, hawataki kuhudhuria daura za kiilmu.
Naam.
Anafikiri tu kwamba zile risala zinazomjia WhatsApp na YouTube na wapi na sijui wapi zinamtosha.
Tosha.
La, la, hazitoshi.
Hapana, elimu ina pahala pake.
Hazitoshi. Elimu ina pahala pake.
Naam.
Elimu ina pahala pake. Kwa hivyo kuna nau kwamba maulama wateremke chini,
Wakae na jamii.
wakae na jamii, na kuna nao pia kwamba jamii nayo iwakubali, isogee, itoke huko iingie hapa.
Yakubali. Nafikiri labda kila mtu akikubali kwa dhati yake, awe kati kwa kati, awe anayakubali ya mwenzake na akubali vile vile anapokosolewa na kosa lake liwe kweli ni kosa, akubali kwamba ni kosa, tutakwenda vizuri sana.
Sahihi.
Naam. Sijui Ustadh Khamis, labda kwa nasiha yako ya mwisho katika kipindi cha leo, unawapa nini nasaha almutaassibuna wa man hum duna dhalik?
Tunasema tawadhu rahimakumullah, faman tawadhaa lillah rafa'ahu Allah, waman qala ana min ahli aljanna fahuwa min ahli an-nar qat'an.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, taala ala Allah, hadha huwa taali ala Allah, la ilaha illa Allah.
Tawadhu, taali ala Allah. Tawadhu, watu wajidogoshe, wajishushe, wasijipandishe wakabana.
Naam. Na labda nasiha mwisho kabisa Ustadh Khamis katika kipindi cha leo, unamwambia nini yule ambaye anamkataa mwenzake kabla hajamsikia?
Kwa hakika tunaweza tukamwambia ya kwamba ansif nafsaka, ansif nafsaka, yani ufanyie uadilifu nafsi yako.
Naam. Nafsak.
Kuhukumu kabla ya kumsikia ni dhulma, na anayefanya dhulma mwisho wake unajulikana qat'an, atakwenda motoni.
Sana sana. Kwa hivyo Waislamu, kama unataka kuambia tufanyiane dhana njema, yeye amejitahidi akafikia pale alipofikia kwa hoja anazoziona yeye kwamba ni sawa, na vile na yeye vile vile asimkosoe mwenzake kabla hajamsikiliza vizuri, amfanyie dhana njema kwanza kwamba huenda kawa yupo sawa, huenda hoja ambazo naziona mimi ni za sawa zikawa na kasoro.
Ahsanta, tuwekeane dhana njema. Sahihi. Almuhimu aweke iftiradhi ya kuwa kama kaida maarufu, ninaamini ni sawa, lakini inawezekana kuna kosa ndani yake, ihtimalu alkhata warid, aweke hii, na inawezekana mwenzangu ana makosa, lakini pia kuna ihtimali ya sawabu.
Naam. احتمال الخطأ وارد. نعم. Ndio. Naam.
Wa na'khudhu alhaqa mata narahu wa in kana mubghidhun lana atahu walbatilu almardudu indana walau ata bihi alkhilu alladhi lahu istafaw.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tunaichukua haki kwa yoyote atakayokuja nayo, hata kama ameleta mtu tunayemchukia, na tunaitupa batil, tunaiacha kwa yoyote atakayeleta, hata kama ni mtu tunayempenda.
Naam. والحكمة ضالة المؤمن أينما وجدها فهو أحق بها.
Aina fahuwa haqu biha.
Allah. Jazakallah khair Ustadh Khamis, umefikisha.
Allah izidi.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hayo ulifikisha katika mizani ya mema yako. Nafikiri labda ulikuwa na mengi ya kuyasema, lakini kwa sababu ya wakati utatuia radhi hadi tutapokutana inshallah katika liqaat ukhra mumathila.
Amin. Jazakumullah. Jazakum.
Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabal juhudi zako na ziwe katika mizani ya mema yako.
Amin. Amin.
Shukran.
Jazakumullah khaira.
Amin wa iyyakum.
Na Allah kuwafikisheni na idumishe channel yetu ya Istiqama, channel ya pamoja, channel ya umoja
Amin. Allahu akbar. Sema mkono kwa mkono hadi peponi.
hadi peponi.
Jazakallah khair. Na wewe ndugu mtazamaji, hadi tutapokutana katika kipindi kingine cha Sheria na Maisha. Kumbuka, bila sheria hauna maisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha.
Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha.